Bana, tunafahamu ya kwamba mnamo tarehe 25 ya mwezi huu wa 9 2021, mtu mzima Alikiba kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania atakuwa akifanya balaa lake ama tukio lake pale Kendwa Rock visiwani Zanzibar, na kiingilio katika show hiyo itakuwa ni shilingi 25,000 za Kitanzania. Na Alikiba kupitia akaunti yake ya Insta yenye followers zaidi ya milioni 7.2 ametangaza rasmi ya kwamba show hiyo itapigwa mnamo tarehe 25 ya mwezi huu wa 9 na kiingilio chake itakuwa ni shilingi 25,000 pale Kendwa Rock visiwani Zanzibar. Na kwa wale mashabiki wote wa Alikiba kutokea kule visiwani Zanzibar na maeneo ya karibu, mnakaribishwa pale Kendwa Rock kwenda kushuhudia show ya mtu mzima Official Kiba kwa mwaka huu wa 2021. Na Alikiba anaweka wazi kwamba zitapigwa ngoma zote ambazo ni hit kutoka kwake, na kwa mwaka huu nafahamu ya kwamba aliachia ngoma kama nne. Tunazungumzia Ndombolo, Saluti, Jilas na ngoma ya Song Song Remix aliyoshirikishwa na mwanadada Maudi Elika kutokea pale DR Congo. So kwa wale mashabiki wote unaweza kujisogeza pale Kendwa Rock mnamo tarehe 25 ya mwezi huu wa 9 na ukashuhudia performance ya Alikiba ambayo itagongwa live. Unafahamu ya kwamba Mwamba ni msanii ambaye ni fundi sana katika swala nzima la uimbaji ngoma zake na amekuwa akiimba live. Lakini pia Alikiba ametoa good news kwa mashabiki zake ambao wamekuwa wakimsupport since day one, ya kwamba kwa wale ambao mtafanikiwa kufika pale Kendwa Rock na kushuhudia show ya mtu mzima Official Alikiba, kutakuwa na surprise ambayo of course ameweka wazi ya kwamba itakuwa ni ya kukushangaza wewe tu mara tu baada ya kushiriki katika show yake hii. Alikiba anaweka wazi huenda siku hiyo akaachia jambo lake, so ifahamike ya kwamba atalilizi ngoma yake mpya ama kuna kitu gani ambacho yeye atakifanya pale Kendwa Rock. Cha msingi ametualika kwamba wale mashabiki ambao tutapata time ya kwenda kushiriki katika show yake hii pale Kendwa Rock tutapata surprise kama alivyosema mtu mzima Official Alikiba kutokea hapa nchini Tanzania, mmiliki wa lebo ya Kings Music Records. Lakini pia Alikiba kupitia Insta story yake ameshare kionjo cha ngoma yake mpya ambayo inatarajiwa kutoka mwaka huu wa 2021. Hebu kwanza sikiliza kionjo cha ngoma hii ambayo imepikwa chini ya mikono ya producer Yogo on the Beat, then nitarudi. Bana, kama ulivyosikiliza, hiyo ndo ngoma mpya mtu mzima Official Alikiba ambayo inatarajiwa kuachiwa mwaka huu wa 2021 na itakuwa ni mwendelezo wa back to back za ngoma ambazo Alikiba amerelease kwa mwaka huu wa 2021. Kama utakumbuka, alianza na Ndombolo, then akarelease Saluti, then akarelease Jiras na tukamsikia kwenye Song Song Remix ya mwanadada Maudi Elika kutokea pale DR Congo. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Official Kiba, kaeni mkawakula kupokea ngoma mpya kutoka kwa mtu mzima Official Kiba, kwa sababu kionjo cha ngoma hii Alikiba ameshare kupitia kurasa zake za social network. Ukienda kwenye Insta story yake ya Facebook utakutana na kionjo cha ngoma hii, lakini pia ukienda kwenye Insta story yake ya akaunti yake ya Instagram yenye followers milioni 7.2 utakutana na kionjo cha ngoma hii mpya ya mtu mzima Official Alikiba inayotarajiwa kutoka very soon.
Na kama nilivyokuambia before ya kwamba tarehe 25 atapiga tukio lake pale Kendwa Rock visiwani Zanzibar, na yeye binafsi ameweka wazi kutakuwa na good surprise kwa mashabiki zake wote ambao wamekuwa wakimsupport since day one. So ukifika pale huenda ukashuhudia ngoma mpya mtu mzima Official Alikiba ambayo huenda akaiachia mnamo tarehe hiyo 25 ya mwezi huu wa 9 pale visiwani Zanzibar. Unafahamu ya kwamba kwa mwaka huu ni mwaka ambao Alikiba ameperform ngoma zake sehemu kadha kadha. Kwa mfano kule jijini Dodoma aliperform baadhi ya ngoma, na of course mwitikio ulikuwa ni mkubwa kwa mashabiki zake ambao wamekuwa wakimsupport since day one, na ukizingatia mashabiki wengi wa mtu mzima Official Alikiba walikuwa na kiu ya muda mrefu kutaka Alikiba afanye international collabo na wasanii kutokea maeneo mengine, na kitu ndo kitu ambacho Ali amekifanya kwa mwaka huu wa 2021. So kwa wale mashabiki wote tukae mkao wa kula kusubiria hii surprise ambayo au supply ambayo au surprise ambayo Alikiba ametuahidi ya kwamba itatoka namo tarehe 25, siku ambapo atakuwa akiperform pale Kendwa Rock visiwani Zanzibar. Bana, mimi ni sio mwongeaji sana. Cha kwanza unazungumzia vipi kuhusu kionjo cha ngoma hii ambayo Alikiba ameshare kupitia kurasa zake za social network, sehemu ya Insta story, especially pale Facebook katika akaunti yake ya Facebook, lakini pia pale Insta katika akaunti yake ya Instagram. Unazungumzia vipi ngoma hii? Je, ni ngoma kali ama ni ngoma ya kawaida? Dondosha maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section, uniambie we binafsi ngoma hii umeionaje. Lakini pia kwa wale mashabiki wote hakikisha kwamba kama una time ya kutosha ukiwa kule visiwani Zanzibar, usikose kwenda kushiriki kwenye show hii ya Alikiba ambayo itagongwa pale Kendwa Rock visiwani Zanzibar. Na kama unavyojua Alikiba ni mtu ambaye anapokuwa akiperform on stage ni mshikaji fulani ambaye amekuwa akipiga ngoma zake live kama nilivyokusema before. So naamini kabisa ukifika pale utashuhudia show ya nguvu kutoka kwa mtu mzima Official Alikiba. As you know, ni king of live na ni miongoni mwa wasanii wachache ambao wana uwezo wa kuimba ngoma zao live kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Bana, bye bye, see you next time.